Taarifa mbaya kwa mume wa Zari the Boss Lady ambaye ni Shakib mara baada ya kupigwa almanusra kuweza kufariki ndani ya ulingo, na ilikuwa ni pambano ambalo aliweza kupoteza mara baada ya kupigwa KO na Rickman ambaye ni presenter lakini pia ni mwigizaji. Sasa Shakib naweza nikasema kwamba aliweza kumhuzunisha kwa sababu kwenye pambano lile alilokuwa anapigana ambalo ni pambano lililokuwa limeandaliwa na The Kampala Rambo, ni moja kati ya upinzani uliokuwa umewekwa kwa ukubwa sana, huku Zari the Boss Lady akiamini kwamba mume wake ataweza kumfurahisha na kuweza kuweka matumaini ya kuweza kushinda pambano hilo, lakini cha ajabu mambo yakawa tofauti na kumfanya Zari the Boss Lady aingie kwenye huzuni, kwa sababu unaambiwa kwa taarifa ambazo mpaka hivi sasa ni kwamba mume halali kabisa Zari the Boss Lady bado yuko hospitali, kwa sababu tunafahamu kwamba sio professionalism ya kwake kuwa kama professional boxer. Kwa hiyo kilichoweza kujitokeza, naweza nikasema kwamba sifa zimemponza bwana Shakibu, yani kitendo cha kutaka kuleta umwamba mbele ya mke wake, tena mke wake akiwa anaangalia pambano hilo ambalo limeweza kumfedhehesha na kumfanya aweze kupoteza raundi ya pili tena kwa KO mara baada ya kuweza kushambuliwa maeneo ambayo yalikuwa ni hatari na kumfanya mpaka hivi sasa taarifa ambayo tumeweza kuipata ni kwamba bado yuko hospitali kwa matibabu zaidi, na tunaweza tukasema kwamba almanusula tungeweza kumpoteza mume halali kabisa wa ndoa ambaye ni mume wa Zari the Boss Lady. Ni moja kati ya taarifa ambayo inazidi kuwatahadharisha pia hata mastaa ambao wamekuwa kuna muda wakitaka kuleta pia upinzani wa kuingia kwenye mapambano na bila ya kujua kwamba ule ni mchezo kama mchezo mwingine na sio mchezo wa kujaribiwa. Yani naweza nikatolea mfano kama ilivyojitokeza kwa Dennis Nkane pamoja pia na Kibwana Shomari. Of course sio professional zao, lakini wakajikuta wameingia kwenye kujaribu. Sasa inatokea mfano wanapigana na kwa sababu sio professional yao, basi unaweza ukajikuta kwamba unampiga mtu katika eneo ambalo sio sahihi na kuweza kupoteza maisha yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nafikiri iwe funzo kwa East Africa lakini pia kwa Afrika kwa ujumla, kwa kile kilichoweza kujitokeza kwa mume halali kabisa wa Zari the Boss Lady ambaye hivi sasa bado yuko hospitali kuu ya Uganda UG 256, na tunaweza tukasema kwamba angecheleweshwa kidogo mambo angekuwa mengi, basi kungetokea na ile heartbreak ambayo ingeweza kumkuta, kwa sababu changamoto ambayo pia unaambiwa waliweza kuibaini kwa madaktari ni kwamba aliweza kukumbwa pia na mshtuko wa moyo mara baada ya kuweza kuangushwa katika ulingo. Sasa sina la ziada, lakini cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, na kwa Watanzania haswa kwa wale waandaaji pia wa mapambano, inabidi pia hili swala wajifunze na wachukulie kama mfano kilichoweza kumtokea bwana Shakib mume wa Zari the Boss Lady. Tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.